Dada yenu Boss Queen, kama kawaida yangu, leo nina mada ya wababa na wamama, hasa mliokuwa kwenye ndoa na mliokuwa pia kwenye mahusiano permanent. Jamani, usafi. Usafi huo sio usafi wa ndani, sio usafi wa nguo, sio usafi wa vyombo, usafi wa mwilini. Wanawake wengi wanashindwa kuwajali wanaume zao kwenye usafi wa mwili. Mume wake mpaka akijiona sasa ilikuwa hapa limeshashiena, ilikuwa hapa limeshakuwa chafu, huko chini hakufai babu tena haonekani, kumeshena spinachi tu zimenawili huko chini, eh? Michicha tu imesimama huko chini. Jamani wanawake, wajalini wanaume zenu. Sio kumjali mume eti kumpelekea maji kuoga, kumtengea chakula kwa wakati, kumpa mapenzi, kumpa mahaba, sio kweli. Hakikisha mtoto wa kike kama unatumia kiwembe, basi wewe dazeni ya kiwembe ipo ndani. Una mashine yako nzuri ya kumsafishia mume wako ipo ndani. Kila Jumapili jipe muda, kama ni usiku, kama ni asubuhi, kabla hakuja kucha, mume wangu, tandika kitanda chako vizuri, tafuta nguo yako ambayo maalum, sio tu ile nguo ya kulala nayo kitandani, nguo maalum ya kuwa unatandika, mume wako analala juu, kama mtoto anataka kumfunga nepi. Muweke mume wako hapo, mlaze. Anza kumsafisha mume wako vizuri, yani msafishe vizuri kama mtoto mdogo kajinyea, unamuinua yale mapaja. Msafishe mume wako huko chini vizuri, shika nyanya zake zile, safisha vizuri, yani mpaka mwenyewe ukishika unaona sasa anateleza. Huko chini mume wako mgeuze, maanake wanaume wamejaliwa. Mgeuze mume wako, msafishe safi, kapendeza, yani kipara kinaeleweka. Kama una spliti yako mume wako msafishe, kama una mafuta yako ya nazi mpake. Huko juu kwenye kwapa safisha vizuri. Ukimaliza hapo, mwambie mume wangu, mimi nishakufanyia usafi, nimemaliza. Usione aibu. Mkabidhi kiwembe na mashine, mwambie mume wangu, sasa zamu yako nataka unisafishe mimi. Kwa sababu wanaume wengi sasa hivi wamekuwa waoga. Wanawake mmekisiri kuongopewa huko kwa waganga, lete sijui nywele za mume wako, si ukifanya hivi itakuwa hivi, kumbe hakuna mwanaume alogwi. Unaweza ukaloga mpaka ukachanganyikiwa na bado unaachika. Mpe mume wako na yeye akusafishe, kakusafisha kisawa sawa kama ulivyomsafisha wewe, na yeye atakusafisha vizuri. Kakusafisha, umemaliza, kusanya uchafu wako. Kama unaenda kuutupa unakokujua wewe, katupe uchafu, rudi fua nguo yako ianike, itatumika tena Jumapili ijayo. Lakini wanawake wengi hayo hakuna. Ukimwona mwanamke sasa anataka kumsafisha mume wake, mpaka yule mwanaume ndani anapata wasiwasi. Tangu tumeona huyu mwanamke mbona hajawahi kunifanyia hivi vitu, leo kayapata wapi? Mwanaume anaingia uoga, mwanaume anaanza kukuhisi wewe vibaya, unamloga mumeo, kumbe hakuna umlogi. Saa zingine ndio umepita huko kwenye kitchen party za watu, umeyasikia hayo mahaba, ndio unao tena unataka kumwanza kumfanyia mume wako. Anza leo hii ninavyoongea hapa, badilika ndani kwako. Unavyomsafisha yeye, basi na wewe pia mwambie nisafishe. Safisha, changanya na ule uchafu wa mume wako, kamwage, ili amani ndani ya nyumba iendelee kuwepo, na mwanaume atakukumbuka kwa vingi. Hata mmekuja mmekwazana, wewe umeondoka, lakini mwanaume akikaa ndani ya wiki akijiona, kwa palangu chafu, da, mke wangu angekuwa hapa sasa kashanifanyia usafi, atakupigia simu mwenyewe urudi nyumbani kwake, kwa sababu kuna vitu adimu ambavyo kwako anavikosa. Mwanaume halogwi jamani, mwanaume analogwa na mambo, mwanaume analogwa na mahaba, mwanaume analogwa na mambo mazuri unayomfanyia ndani. Tusidanganyane. Na wewe mwanaume basi tena mke wako saa zingine ndo kanisikia hapa Boss Queen, habari inayompa, umerudi jioni, wewe mume wangu lala hapa nikufanyie usafi, unataka kukataa. Msikatae jamani, hivyo ni vitu vya muhimu na moja ya mahaba. Na we mwanaume ukishajua mke wako anakufanyia hayo, basi na akimaliza kukufanyia, na wewe mwambie mke wangu lala hapo na mimi nikusafishe. Hivyo ndio vitu vya muhimu jamani kwenye ndoa. Na nyinyi wanaume, basi mke wako sasa ndo anakuhendo kwa vitu vyote ulivyokosa haya, ulivyokuwa punguani, mke wako kashakusafisha vizuri, kakuwekea maji, mume wangu oga, nenda kazini. Badala ya kwenda kazini, wewe tena unaenda kwa mchepuko, kwa sababu ushang'aa, ushakuwa msafi, ndio siku ya kwenda kutamba kwa mchepuko wako. Muwe na huruma, mbadilike. Ndio maana wanaume mnalogwa.
Mnaloga wanawake, tumechoka. Mwanamke anajitoa kwa kila kitu kwako, anakuthamini kwa hali na mali. Mke wako kashafungua video, kanisikia Boss Queen hapo, kungu wa kimataifa. Kanielewa vimemkaa akilini, anakufanyia wewe, lakini ukitoka hapo wewe tena ndio ushapata nafasi, nishakuwa msafi, nipite kwa Mwajuma leo akanione. Nipite kwa Mwajuma leo nikamwage uno. Wanaume badilikeni. Na wewe mwanamke ambaye unajua muda huu saizi namfanyia mume wangu usafi, basi msafishe taratibu. Hasira zako kama ulimkuta na message jana, basi tena wewe akilini unasema nitammalizia kesho na kiwembe. Nitamwambia tulala hapo mume wangu nikufanyie usafi, nitamcharanga mpaka atakoma. Jamani, sio kweli. Hata kama ulikuwa una hasira zako za juzi, jana, leo, basi leo unasema namsafisha mume wako, msafishe kitaratibu, msafishe kimahaba, hakikisha usimkate. Maana mwingine sasa ndio plue plue tu plue plue. Mshikilie vizuri, safisha kupendeze, safisha vizuri sana. Si tunaelewana hapo? Basi na nyinyi mliokuwa kwenye mahusiano yenu, sio kila siku kama ndo mwanamke yeye anakumbuka kumsafisha mume wake, basi ndo kila siku mwanamke ndo ashtuki na wewe. Hata wewe mwanaume siku unaweza ukarudi, mke wangu leo naona najikuna kuna na washawashwa sielewi, hebu njoo kwanza. Au mke wangu bwana, nimekuja labda na sheva hii hapa nzuri, hebu njoo tunyoane humu ndani. Hivyo navyo vina umuhimu. Sio kila siku mwanaume ndio ukumbuke wewe, kwa sababu mwanamke jukumu lake, na wewe pia mwanaume ni jukumu lako. Jukumu lako kumwambia mwanamke wako, njoo mke wangu nikusafishe. Kwa sababu kwa uhalisia hamtakiwi mkae na vinyweleo hata kidogo. Kila siku nyinyi mnataka muonekane wasafi, kila siku nyinyi mnataka muonekane wapya. Kwa sababu kuna michubuo ya kila aina, kuna michubuo ya kila design jamani. Unakuta mwanamke ndio mwanaume nakwambia mkana huo mchicha umechachama balaa. Unaenda unakutana naye kakuchubua hatari. Jamani, usafi una umuhimu. Kama wenye kunielewa nadhani mmenielewa. Kuanzia leo hii mwanze kufanyia kazi. Mume wako akishtuka akiona mambo hayo ya ajabu hujawahi kuyafanya, mfungulie video yangu anisikilize. Mwekee tu hata kionjo kidogo tu. Kesho mmoja atakwambia mke wangu njoo nisafishe. Ukimfanyia mume wako mara mbili mara tatu analizika. Kwanza anakuwa na furaha, anasahau mambo ya kuchuchumaa chooni. Vyoo vyetu vyenyewe ndo havieleweki jamani, Vyoo vyetu vya passport size, mtu anaoga juu papo wazi. Leo hii ukaanza kujisafisha, si ufanyeje? Si mambo ya aibu haya. Tubadilikeni. Kama wenye kunielewa nadhani mmenielewa. Dada yenu hapa Boss Queen.